So tutashirikiana namna hiyo. Hiyo ndio kazi ambayo jameni, mimi nataka tushirikiane pamoja na nyinyi. Watu wa Lare, mnakubali tushirikiane na hiyo kazi pamoja? Tumekubaliana? Mimi nataka niwahakikishie huyu mjumbe wenu Bwana TJ ni mtu muungwana na ni mtu wa bidii, na tutamshika mkono ili awafanyie kazi. Vile mumesikia anahangaika maofisi yote kupanga mambo yenu, na kazi hiyo anafanya, tutamshika mkono, tutafanya kazi na yeye tukiwa tunafanya kazi na wabunge wote wa Meru. I must say that the members of parliament from this county are patriotic, ni watu wa bidii, ni watu tunashirikiana na wao kupanga mambo ya Kenya, na mimi nataka niwahakikishia kwamba hiyo kazi tutafanya vile niliwaeleza kwa bidii. Vile vile tumekubaliana, niliketi chini na hawa viongozi juzi, nilikuwa na hawa Nakuru, niliwaita tukaketi chini tukapanga mambo ya Meru, mambo ya maendeleo, barabara, stima, maji, vile tutazalisha ajira kwa vijana wa hapa. Mimi nataka niwaombee, mimi nitawaombea Mungu ule shetani ambaye anataka kuleta kizungumkuti hapa Meru ashindwe. Tunaelewana jameni? Nawaomba viongozi wote ya kwamba mambo ya siasa ya 2027 iko mbali. Tuanze hapa, kila mtu, na hawa wananchi ni watu wako na macho, wanajua ni nani wa kufanya kazi, wanajua ni nani wa kuzembea. So tafadhali, mimi nawaomba viongozi wote tushirikiane, kila mmoja wetu ako na nafasi ya uongozi. MCA ako na sehemu yake, wabunge wako na sehemu yao, seneta vile mmesikia hapa ako na sehemu yake, governor ako na sehemu yake. Mimi nang'ang'ana na Riggy G huyu ananisaidia. So tusaidiane, tufanye kazi. Hawa wananchi ni watu ambao ikifika 2027 watasahihisha kazi yetu. Mwenye kupita atapita, mwenye kuanguka atabaki nyumbani. Si namna hiyo jameni? Si nyinyi ndio mtajua vile nani amefanya kazi, nani wa kuongea. So tafadhali nawaomba kama viongozi wa hapa, maneno hii nimesikia hapa kidogo kidogo, sio mbaya sana, mumeongea ongea, lakini sijaona mahali iko makosa kubwa. Hii makosa ile iko ni kidogo na inaweza kurekebishwa. So tutarekebisha mahali iko kidogo, mahali kuna makosa kidogo turekebishane, ndio tuweze kusonga mbele tukiwa pamoja. Hatuna nafasi ya kupoteza na ugomvi. Hatuna nafasi ya kupoteza na kupigana. Tunataka tuungane, tushirikiane. Yule mkubwa ni yule atafanyia kazi wananchi kuliko mwenzake. Tafadhali mimi nawaomba ndugu yangu viongozi, please, nawaomba kwa heshima tushirikiane hivyo. Huyu Linturi anafanya kazi mzuri akinisaidia katika Wizara ya Kilimo kama waziri. Si namna hiyo? Msimrudishe hapa nyumbani tena kuja kumkoroga hapa. Huyu mtu ni mtu muungwana, ananisaidia kusukuma huko na kupeleka dunia hiyo. Na yeye kama kuna mambo yenu mnataka anifikishie, yeye atanifikishia. Si namna hiyo?